Machi 10 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya majaji na mahakimu wanawake, ambao hawa hukutana kwa ajili ya kujadili mafanikio, changamoto na namna ya kuzitatua. Na hapa nchini Tanzania imeadhimishwa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi ni Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, ambaye ameungana na majaji hawa ili kutoa neno na kuwashauri kitu gani wafanye ili waweze kufanikiwa zaidi katika tasnia hii.
Takwimu ambazo nimezipata za tarehe 8 mwezi wa 3 2024 zinaonyesha picha ifuatayo. Idadi ya majaji mahakama ya rufani wanawake. Jumla ya majaji ni 35 wa rufani, wanaume ni 22, wanawake ni 13. Asilimia wanawake ni 37, wanaume 63. Kwa hiyo utaona kuna kazi inatakiwa kufanywa. Mahakimu wa kazi wako 1126, wanaume wako 767, wanawake 559. Asilimia ya wanawake ni 50, wanaume ni 50. Katika ngazi ya chini mizani ipo, lakini tunavyozidi kupanda ngazi hatujui tunapotelea wapi jamani.
Katika hatua nyingine, Profesa Juma anasema bado mahakama ya Tanzania haijafanya utafiti juu ya changamoto ya msongo wa mawazo kwa majaji na mahakimu wanawake ambayo imekuwa ikitajwa kila mara, huku mwenyekiti wa chama hicho TAWIJA akieleza namna ya msongo wa mawazo unavyowatesa.
Kwa hiyo unaweza kukuta jamii ikawa inasema huyu jaji mwanamke au hakimu mwanamke mbona haji sana mahakamani kusikiliza mashauri yetu? Lakini ni kutokana na maumbile yetu kwamba hatuko sawa na wanaume.
Visababishi 37 vinavyowapa majaji msongo wa mawazo ni migogoro ya watu wa familia moja kama nilivyosema. Wanagombea mali, wanagombea matunzo ya watoto. Wakati mwingine unatoa amri ambazo unaona kwa kweli moyo wako haukuenda na ushahidi, lakini kwa sababu tunaongoza na ushahidi, unatoka we mwenyewe unasema kuna uamuzi fulani nimeutoa, sikupenda kabisa.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu inasema mwanamke katika utoaji wa haki, tafakuri ya msongo wa mawazo na majukumu ya kijinsia. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.